Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online. Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Yeye nimetaka kujua reaction yake ni ipi baada ya Zuchu kuonesha kwamba yeye na Diamond Platnumz wameachana na akawa amefuta kila kitu cha Diamond Platnumz, yani Zuchu akawa amefuta kila kitu cha Diamond Platnumz kwenye page yake, lakini pia kumpiga block nzito Diamond Platnumz na kufuta ile utambulisho wa kwamba yeye ni mke halali wa Diamond Platnumz kama ambavyo alikuwa amejitambulisha awali kwenye page yake ya Instagram kwamba yeye ni Mrs Nasibu, akawa amefuta ile. Sasa nikataka kujua kwamba yeye Diamond Platnumz vipi kwa upande wake, kuna kitu chochote kile ambacho kakifanya kuashiria kwamba pia mambo si mazuri. Na nimepita huku kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story nikakuta posti ya mwisho ya kwake Diamond Platnumz ni ameposti ile Amanda a challenge ya Zuchu ambayo kaweza kuiposti, ambayo alijibu pia kwamba kuhusu mimba atabeba mwaka kesho. Ile Diamond Platnumz ndio posti yake ya mwisho masaa mawili yaliyopita kwenye peji yake ya Instagram. Kaposti nadhani kama msanii sasa, au sio? Maana yake hapa hajamposti kama mke bali kamposti kama msanii wake. Haya mambo ni mazito kweli kweli. Kamposti kama msanii wake na sio kama mke, kwa sababu ameposti video ya challenge kuhakikisha kwamba wimbo unaenda, pesa inaingia kwenye kampuni. Lakini Diamond Platnumz yeye by the way alikuwa hana chochote kwenye page yake ya Instagram kuhusiana na Zuchu, kwa hivyo hana cha kufuta na hapa kapigwa bloko, kwa hivyo tusikilizie baadaye tuweze kuona kwamba ni vitu gani vitaendelea.